Ally Kamwe akosa cha kusema safari hii, ajitetea sana mpaka amechoka, na haya yote ni kwa sababu upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba unaendelea kufanya vizuri na majungu yake mzee haya kadiriki. Majungu ni mengi sana. Yanga wamekuwa wakipitia wakati ambao ni mchungu kweli kweli, kwa sababu Simba wao kazi ni kila siku kutengeneza majungu, kuwacheka mitandaoni mashabiki wa Yanga, lakini pia kuwatengenezea mifumo ambayo Yanga watajisikia vibaya na kuwachanganya kisaikolojia ili Simba iendelee kupiga hatua zaidi. Sasa kupitia mahojiano ambayo Ahmed Ally aliweza kuyafanya, alionekana kuzungumzia kuhusu swala la Yanga kuweza kuwa ni timu ambayo imeshuka na ni timu ambayo mbovu, haiwezi tena kupanda wala kuifikia Simba Sports Club. Sasa Ally Kamwe ameamua kujibu na kudai kwamba hizo za kwao ni kama mbio za sakafuni na mwisho wake ni ukingoni, hawana na kupofika, ni mbwembwe tu ambazo wao sasa hivi wamezifanya na wamepata bahati hiyo, lakini wanahakikisha kwamba Young Africans itaendelea kuwa na ubora wake ule ule kama vile ambavyo ilivyokuwa mwanzoni na pengine zaidi ya hapo. Na kwa vile tayari Yanga imeshajulikana madhaifu na makosa na mwalimu mpya, mchezo ule japokuwa amepigwa, lakini ametumia kama nafasi hii kuweza kuwasoma, kuwapima, kuangalia uwezo wa wachezaji licha ya kuwa mazoezini yuko nao, lakini mechi ni mechi tu. Wachezaji wanapokuwa uwanjani ndipo ambapo wanaenda kuona tension pamoja na akili kubwa ambayo wachezaji huwa wanaitumia kuhakikisha kwamba timu inajipatia matokeo bora dakika za mwanzoni kabisa bila kuchelewesha. Na hivi ndivyo ambavyo mafunzo siku zote yanakuwa yanaenda. Nikukumbushe kwa ambaye bado hujajiunga nasi, jiunga nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau ku turn on notification, na kwa wewe ambaye unaweza ukashare na kudondosha komenti yako pia usiwa.